17 ambazo zilikuwa zimevunjika pamoja na shule moja ya Generation, kwa maana ya kwamba sasa inakamilisha kuwa na idadi ya nyumba ambazo zimevunjiwa 18 jumla. Ya kwa muda huu tunapozungumza, mpaka jana watu ambao walikuwa wamelala hapa walikuwa ni watu 34, watoto wanne, wanaume walikuwa 16, wanawake walikuwa 14. Ukijumlisha pamoja na hao watoto jumla walikuwa 34. Lakini asubuhi ya leo hii tumeendelea kupokea wahanga wengine ambao walikuwa wameenda kujihifadhi katika maeneo tofauti tofauti, hao ambao mpaka muda huu nimeshapokea watu 19 ambao ukijumlisha na pamoja na idadi hiyo inakwenda 53 mpaka muda huu tunaozungumza. Hapana, huu ni uchunguzi wa awali. Niseme tu kwamba hii ni uchunguzi wa awali kwa maana ya kwamba mpaka muda huu bado wahanga wanaendelea kuja kulingana na idadi ya nyumba zilizovunjiwa na wale ambao wako kwenye eneo ambalo ni hatarishi kwa muda huu. Eneo hatarishi ni wengi zaidi kuliko wahanga ambao wamekumbwa moja kwa moja ambao nyumba zao zimevunjiwa. Kwa kweli tushukuru kwa maana ya kwamba kwanza tuanze kumshukuru nani, kushukuru uongozi nani mkoa, kwa maana kwamba kuanzia mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, kwa namna jinsi walivyohangaika kuanzia jana, namna kwa shughuli ambazo zilikuwa mbele yetu. Tunawashukuru sana MSD ambao wametuletea magodoro hapa 80, tumeletewa net 120 pamoja mashuka 100 ambayo tulikabidhi wahanga nani, sehemu ya wahanga ambao tayari walikuwa wamelala hapa. Hao tayari tulishaanza tuliwakabidhi jana ile na walikuwa wamejistiri kulingana na kile ambacho tulikuwa tumeletewa hapa. Kwa muda huu niseme tu tayari mahitaji mengine yanaendelea kuja hapa ikiwemo pamoja na hatua ya vyakula ambavyo ofisi ya mkurugenzi inaendelea kuratibu na kutuletea katika mazingira kama haya. Asante.
Utaratibu ukoje?
Swala kwa maana ya kwamba jana taarifa ambazo zilikuwa zimetolewa kupitia kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba kulingana na tatizo namna jinsi lilivyo, kwa muda huu shughuli hii kwa maana kwamba shule kwanza hizi zifungwe mpaka hapo tutakapojiridhisha kwamba shughuli hii watu hawa eneo lao limekuwa ni salama. Kwa muda huu niseme tu kwamba pamefungwa, lakini kwenye kipengele kama hicho, kwa maana kwamba hii tutajiridhisha ni baada ya kuona kwamba hii hali ya hewa au hali halisi imekaa katika hali ambayo imekaa vizuri, kwamba watu wale kwa muda huu maanake kwamba waondolewe kwenye lile eneo, kwa maana ya kwamba watu hawa waendelee kujihifadhi kwa watu wengine ambao wapishe lile eneo ambalo limekumbwa na hilo janga, ili wasije na kukutwa na janga ambalo litakuwa ni kubwa zaidi hilo ambalo limetokea jana.
Naam, huyo ni afisa mtendaji wa kata ya Itezi akieleza namna pekee ambavyo shule hii imefungwa kwa muda ambao haujulikani kiukweli. Shule imefungwa mpaka pale utaratibu mpya ambapo utapatikana wahanga kuweza kupatiwa makazi ambayo wanaweza akafanya hii shule ikafunguliwa. Endelea kusalia nami, mimi ni Maximu.